Lengo ni kuwaelimisha watu kutokana na kile tunachokifanya. Uelewa wa mtu, mtazamo wa mtu ndio njia pekee itakayomfanya apite njia ambayo yeye anaiona ni sahihi, kutokana na mtazamo wake, kutokana na uelewa wake katika safari ya maisha yake. Sisi tunaonesha ni namna gani tumeweza kuleta mapinduzi ya kifikra kutokana na changamoto nyingi au changamoto nyingi zinawakuta watu wanaoishi na VVU, au kwa lugha nyepesi mistari miwili. Ni namna gani tunaweza kuwaondoa katika mistari miwili na wakabaki salama na wakaendelea na harakati za maisha yao. Ni jambo linawezekana na halina shaka yote ile. Kila kukicha tunaonesha namna gani baadhi ya watu wanaondokana na dhiki hiyo na hatimaye wanakuwa vizuri na wanaendelea na maisha yao kwa ufanisi zaidi. Ni jambo linalotupa moyo, linawapa moyo wanaoishi na VVU, lakini linaleta mapinduzi ya kifikra, lakini mapinduzi ya kiafya na furaha katika safari ya maisha yao. Ndiyo maana kila kukicha tunapandisha kipimo katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapandisha kipimo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tunapandisha vipimo ili watu waweze kuona ni kitu gani tunafanya. Si kazi rahisi hata kidogo. Ni lazima ufahamu dawa yetu inafanya nini katika mwili wa mwanadamu. Lakini njia pekee iliyotusaidia ni kuvisoma vipimo kwa ufanisi na kuweza kuona ni namna gani tunatumia njia ipi ili kuweza kuleta manufaa makubwa katika mwili husika. Nalo hilo limetupa picha pana zaidi na kuleta furaha na hari katika harakati zetu za kuwafanya watu waondokane na mstari mmoja wabaki na mstari mwingine. Hili ni jambo muhimu, lazima tuliweke wazi ili kila mtu mwenye ufahamu mzuri aweze kuelewa njia bora ni ipi na njia isiyostahiki ni ipi, ili aweze kuwa uhuru kutokana na kile anachofanyiwa kwenye safari ya maisha yake. Inawezekana, tumeweza. Lakini safari yetu kubwa ilikuwa kwanza ni kuondoa magonjwa yote nyemelezi katika mwili wa mwanadamu, maana yake kuimarisha mfumo wa kinga. Lakini kazi iliyokuwa kubwa mbele yetu ilikuwa ni namna gani anaweza akaondoa taarifa, ni namna gani tunaifanya damu kurudi kwenye uasilia wake, kuondokana na taarifa, kwa maana kuondokana na kopi iliyokopi, na hatimaye ikaonesha kuwa mtu huyu ni positive. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo lipo na limenufaika, watu wengi wamenufaika. Ukitembelea mtandao wetu wa YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona watu wengi, vipimo vingi vinaonesha maendeleo mazuri kutokana na kile tunachokifanya. Kwa hiyo kuishi bila mistari miwili imewezekana pasipo shaka yote. Kazi kubwa ilikuwa ni kuongeza mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu, lakini kufanya damu iondokane na taarifa au iondokane na kopi, ilo kopi ikaanza utaratibu ambayo si utaratibu wake, na kuirudisha damu kwenye utaratibu wake na mwili ukaenda sawa sawa. Leo nilikutana na kijana ambaye ninajitolea kumsaidia, ni mpiganaji huyu, lakini alikatishwa tamaa baada ya kuonekana na mistari miwili. Kwa mujibu wa kauli yake, amekwama kupigana Uingereza, amekwama kupigana Urusi. Kwa bahati mbaya hana ufahamu mzuri wa lugha ya Kiingereza, lakini vile vile kuambiwa neno positive limemrejesha nyuma na hatimaye sasa amekuwa hana kazi maalum ya kufanya kutokana na mistari miwili. Aliletwa kwangu nami nikaahidi kumsaidia. Leo ukitizama kipimo alichopima leo, ndani ya dakika 10 tunautafuta mstari kwa mbali zaidi, uko wiki na hajamaliza dozi.
Na nilimwambia wazi kabisa, siridhiki na matumizi yako kwa sababu unakwenda kinyume na taratibu. Taratibu ni kutumia dawa mfululizo unaopangiwa na T.R.Msigwa na hatimaye mpaka umalize mwezi. Lakini kupima kila wiki ni kukusaidia ili uone maendeleo yako kwa wiki yakoje. Kila unavyoona mabadiliko unazidi kutia hamasa na kuwa makini na kuendelea kutumia dawa kwa ufanisi ili ufikie katika lengo ambalo sisi nawe tunakusudia. Na lengo tunalokusudia ni kuondoa mstari mmoja kuacha mstari mwingine. Kwa maana hiyo, tuna kila sababu ya kusema tumeweza. Hili ni jambo muhimu sana. Hii nukta yangu ya kwanza ya mazungumzo yangu ya siku ya leo. Lakini nukta yangu ya pili ni waondoe hofu marafiki zangu, jamaa zangu wanaonambia mambo mengi sana. Lakini niwaambie kitu kimoja muhimu. Timu ziko nyingi sana za mpira, lakini wanaocheza katika kiwango kinachotakiwa wanajulikana na wanaocheza katika kiwango hakitakiwi wanajulikana. Kwa hiyo usipate hofu. Mwalimu atabakia kuwa mwalimu, mwanafunzi atabakia kuwa mwanafunzi. Kwa kasi hii ambayo tunaionyesha kwenye jamii husika, matarajio yetu mtu asimalize dozi moja awe amepona. Kuna watu unawashangaa anatumia dozi mpaka 3 4, lakini unataka kujiuliza kwa mbali kuna kitu gani? Hali yake inaimarika, kilo zinaongezeka, viashiria vyote vya kuonyesha kuwa mtu huyu ni positive vinaondoka, mstari unaondoka, lakini kutokana na furaha ninachokiona mimi, kutokana na furaha anaendelea kuona kuna kila sababu ya kuendelea kutumia dawa ili aimarishe mfumo wa mwili wake. Huu ndo mtazamo wangu, lakini kama ana mtazamo mwingine hatuwezi kuzuia. Huo ni mtazamo wake na fikra yake kutokana na kile anachokifanya. Ninachomshukuru Mungu ni kunipa mawazo sahihi, njia bora, kuwaletea watu matumaini yaliyopotea na kuleta furaha kwa waliokosa furaha. Hili ni jambo muhimu ambalo linanipa matumaini mapya na nguvu mpya na kunifanya niendelee kuamini nipo katika ushindi mkubwa mno. Tatizo ni namna gani tunaweza kufikia katika lengo tunalokusudia. Tunahitaji kwenda taratibu zaidi ili tuweze kutimiza tunachotaka. Tunajua, tunatakiwa kujua kabla mtu ajala dawa yetu alikuwa kwenye CD4 ngapi, alikuwa kwenye kiwango gani cha virusi, alikuwa kwenye kiwango gani cha viral load, alikuwa kwenye kiwango gani cha wingi wa damu na kadhalika. Tunatakiwa kulijua hilo ili kutengeneza soko pana duniani kutokana na mitazamo ya kimagharibi na nchi za Kiafrika zinavyoweza kupokea meseji kutoka katika nchi hizo ambazo si za Kiafrika, ambazo tunategemea sana misaada kutoka kwao. Lakini wazo nililowaza ambalo linaleta matumaini na tija kubwa na ni hoja madhubuti na ninaitetea hoja hiyo kuwa ni hoja bora zaidi, ni kwa sababu ya kutizama maslahi mapana ya Waafrika, kutizama kwa kina maisha wanaoishi wa Afrika. Leo kijana huyu bondia ukimwambia kaangalie kiwango cha virusi, kwake itakuwa ngumu kwa sababu hela hana. Ukimwambia akaangalie ini, kwake itakuwa ngumu kwa sababu hela hana. Ukimwambia akapime figo, kwake itakuwa ngumu kwa sababu hela hana. Ukimwambia akaangalie damu ina asidi kiasi gani, kwake itakuwa ngumu kwa sababu hela hana. Ukimwambia akaangalie mafuta yako kiasi gani, kwake itakuwa ngumu kwa sababu hela hana. Mtu wa namna hii, njia pekee ya kumpa faraja ni kuondoa mstari unaomtambulisha kuwa yeye ni positive. Ukiondoa mstari ule, kila kitu kinakuwa kiko sawa kwake, lakini vile vile furaha na matumaini mapya yanarejea katika maisha yake na anaanza kutafuta harakati za kuendeleza maisha yake kutokana na kuondokana na mzigo wa fikra, kwa sababu alikuwa akitambulika kuwa yeye ni positive, sasa anatambulika kuwa yeye ni negative. Kwa hiyo wazo la T.R.Msigwa ni wazo bora na lenye matumaini mapya, lakini ni kigezo muhimu, lazima watu wafahamu. Unapokwenda wewe na mwenzako kwenda kuangalia afya yako, unachokwenda kuangalia, je, umeambukizwa au hakuambukizwa? Ndio unachokwenda kuangalia. Sasa ukiambiwa hukuambukizwa, hauambiwi upime PCR, hauambiwi upimwe viral load, kiwango cha virusi, hauambiwi upimwe ini, hauambiwi upimwe figo, hauambiwi upimwe uzito na kadhalika, kwa sababu damu yako inaonesha kuwa wewe huna taarifa kama umeambukizwa. Kwa hiyo si hoja ya kusema kwa nini hatuangalii virus, hatuangalii nini, si hoja ya msingi, lakini ni njia bora ya kuwasaidia watu wenye kipato cha chini ambao wamekata tamaa na harakati zao za maisha zimeingia kiza. Ni sawasawa mtu yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza, hajui afanye nini ili aweze kusimama imara. Leo kama sikuwaza hivi, kijana huyu mpiganaji angekuwa ni mgeni wa nani? Amekosa nafasi ya kupigana, ndiyo ajira yake, kwa sababu ana mistari miwili, hana kazi nyingine anayoijua. Inamlazimu atafute vibarua vinaweza kumsaidia pesa ya kula kuliko kwenda kucheza kwenye nafasi yake, kwenye kipaji chake katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo wazo tulilofikiri ni wazo bora, ni wazo zuri, ndiyo maana watu wanapata tija na kumfuatilia Msigwa kila kukicha, na kila kinachotokea watu wananambia, T.R.Msigwa kuna hili limetokea, T.R.Msigwa kuna hili limetokea. Ni kwa sababu wanajua mchango wa T.R.Msigwa kwa watu maskini, kwa watu wenye kipato cha chini, kwa watu waliopoteza matumaini ni msaada mkubwa mno. Ni wajibu wako sasa kumfuatilia Msigwa, ni wajibu wako kupata maelekezo mazuri kutoka kwa Msigwa. Achana na watu ambao uwezo wao wa kufikiri ni mdogo, hawaelezi dawa yao inafanya kazi gani, wameivumbua lini, imepimwa wapi, ubora wake nini. Achana na watu ambao siwezi kupoteza muda wangu wa kuwasikiliza au wa kuwafuatilia, kwa sababu wengine ni vijana wetu ambao hata kuvaa suruali vizuri bado tunawaona hawajawa na uwezo huo. Wanawezaje kukabiliana na janga kubwa kama hili linahitaji hoja madhubuti, linahitaji uasilia madhubuti? Na wala sishangai watu kuchukua vipimo ninavyotuma kwenye YouTube na Facebook kusema wao ndo wanafanya kazi hiyo, kwa sababu najua uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Lakini inapotokea changamoto, wewe umekopi, unawezaje kutatua changamoto hiyo? Ndio maana sina wasiwasi na vijana ambao wanakopi utaratibu zangu na wao kujiita ni wataalamu na wao kuwasaidia watu. Najua wanapokwenda ni wapi na wapi watapoishia. Changamoto hazikosi, lakini sizitilii maanani kwa sababu najua kabisa ngoma ya kitoto haikeshi, na ninafahamu uwezo wao, nafahamu jitihada zao, naona kabisa wanafanya kitu wasichokijua, na kutojiamini vile vile kunaonekana kabisa ukiwasikiliza, uwezo wao wa kujiamini ni mdogo sana, uwezo wao wa kuelewa wanachokifanya ni mdogo sana. Kwa hiyo ukitizama mtu kaposti tokea anze kazi mpaka leo ana vipimo 10 tu ndo kaposti, haijulikani kipimo hicho mgonjwa kapima mara ngapi, na yani chochote hakuelezi chochote cha maana ili uweze kufahamu ametoka hatua gani na yuko hatua ipi. Kwa hiyo wale mnaonipa taarifa msiwe na hofu. T.R.Msigwa ni mbobezi, ni technician katika swala hili la VVU. Ni mtu mwenye uwezo mpana sana, mwenye uelewa mpana sana, mwenye uweza kucheza na damu ya muhusika na hatimaye muhusika akawa salama na kila kitu kikaenda vizuri. 4A9 imetuonesha picha pana zaidi duniani.
Tumeona kwenye meno, tumeona kwenye namna gani inashusha kiwango cha sukari, namna gani inaongeza kinga, namna gani ganzi inaondoka katika mwili. Haya yote tumeyaona kwa mtu anayetumia 4A9. Kwa hiyo ni kitu bora zaidi. Tumeona watu walikuwa na uvimbe wameondokana na uvimbe, tumeona watu wanapata nafuu kutokana na kansa, tumeona watu machangamoto nyingi zinawasibu na maisha yao yanaendelea vizuri. Tumeona watu walikuwa wanasumbuliwa na moyo, hali zao ziko vizuri na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ninaamini sehemu salama, njia salama ni 4A9. Ndio njia salama na ndio sehemu salama. Dawa ziko nyingi sana, narudia msemo huu, dawa zipo nyingi sana duniani, lakini dawa bora, dawa ya kujivunia ni 4A9. Ndio jawabu pekee na ndio suluhisho pekee kutokana na changamoto zinazowagusa watu kwenye safari yao ya maisha. Usizubai, usidanganyike. Nimeona viongozi wengi wa dini wanaojiita na wanaitwa viongozi kwa maana mitume na manabii, ninazo picha zao zinavyoonyesha namna gani wanavyotafunwa na VVU. Wenza wao wananiletea namna gani ninavyowasaidia na kuondokana na tatizo hilo. Nilikuwa sijui kama kuna manabii, nilikuwa sijui kama kuna vijana wengine wako hapa chini, lakini wote hawa wanaoniletea ni wale wagonjwa baada ya kwenda kwao na kukosa suluhisho, wanaamua kurejea kwa T.R.Msigwa kuona ni namna gani tunaweza kushirikiana na hatimaye kupata njia bora ya kuondokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Ni lazima tuseme kwa kinywa kipana kabisa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kujipongeza kwa hapa tulipofika. Leo ukienda ukurasa wetu wa Facebook, nimeposti kipimo hicho. Tizama mtu huyu matumaini anayoyapata na angalia kipimo kinavyoonyesha hali yake. Tutapima tena ndani ya siku 8 tuone mabadiliko ya afya yake yakoje na hali yake ikoje katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo ni waondoe hofu wale jamaa zangu na marafiki zangu. Timu ziko nyingi za mpira, lakini timu bora inajulikana. Timu fulani ni timu bora, timu fulani si timu bora, kutokana na anavyofanya kazi, kutokana na anavyozungumza, kutokana na anavyoshughulikia na muda alioanza kufanya kazi hiyo. Utamjua tu kabisa huyu bado anajifunza, huyu hajui hata anachofanya, huyu kaingia tu kwa sababu fulani fulani ili naye aweze kuonekana katika swala hilo. Kwa hiyo mimi kuwazungumzia watu hao, ningewaomba, nawasihi sana marafiki zangu, jamaa zangu, tusipoteze muda kuwazungumzia watu ambao uwezo wao wa kufikiri ni hafifu, lakini wanachokifanya vile vile hakina tija yoyote kwenye jamii husika. Na alioanzisha kuonesha vipimo ni T.R.Msigwa. Ukitizama YouTube yetu ya kwanza na ya pili, lakini ukitizama hasa alioanzisha na alioliweka wazo hilo wazi kutokana na tafiti mbalimbali nilizozifanya ni T.R.Msigwa. Kwa hiyo wanaokuja wote wamepita katika mikono ya T.R.Msigwa na uwezo wao ni hafifu mno mno, ni mno sana, kwa sababu nafuatilia kila anayetengeneza dawa za ndani na za nje, naona kabisa hajui anachofanya, ila anajitahidi kutaka kujua ili akae sawa. Lakini makosa wanaopitia ni kutafuta kupita njia ambazo sio sahihi. Ukipita njia sio sahihi ni vigumu kufikia katika lengo ambalo ni sahihi. Ndio maana kila kukicha wako pale pale. Lakini ukitizama tunachokifanya utakiri kabisa kama jawabu tuko nalo na kila kitu kiko sawa. Na muda si mrefu tutazungumza kama kawaida yetu tunavyozungumza na wanahabari na vyombo vya habari kudhihirisha namna gani tumeweza kupambana na changamoto zinazowakabili watu wanaoishi na VVU na kuondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na kuacha mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni negative. Hilo ndo jambo kubwa ambalo nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema tumeweza kufikia hatua nzuri ya kuleta furaha. Lakini kuna watu wanashindwa kufikia katika malengo kutokana na changamoto. Moja ya changamoto ni ile kuwa na mahusiano ya kingono wakati unatumia dawa. Kuna njia ya kusema wanatumia mpira pale Katari, waliwahi kuniuliza T.R.Msigwa, tunakuona kwenye harakati zako, lakini kwa nini kondomu una mashaka nayo? Nikamwambia nenda katumie glass Yale maji yanatoka nje ya glasi, jiulize yametoka wapi. Hilo ni swala zuri. Lakini HIV sio njia ya ngono, ni njia ya kusambaza. Lakini kinachofanya damu iharibike na hatimaye kuzalisha antibody, nafikiri hata nyinyi mmeona kuna vinywaji na kuna vitu ambavyo vinafanya mwili kutoa antibody ambazo zitakwama kwenye hivi vipimo ambavyo vinatambulisha kwa mtu huyu ni positive au ni negative. Kwa hiyo sio ngono tu ndio moja ya sababu ya watu kuwa na maambukizi. Hapana, ni uelewa hafifu na uwezo mdogo wa kufanya tafiti. Ni lazima utoke nje ya box, utafakari kwa kina, ufanye research kwa kina, utagundua ni kwa nini mtu huyu anachelewa kupona, ni kwa nini mtu huyu anawahi kupona. Lazima ujue hilo, ndio njia pekee inaweza ikakusaidia katika safari yako ya maisha. Lakini kama hutolijua hilo, utakuwa unaimba kama kasuku tu na hakuna chochote kinachoonekana na hakuna tija yoyote itakayoonekana. Na lazima ujue kipimo gani kinastahiki, kipimo gani hakistahiki, na ni kwa sababu gani. Haya yote ni lazima uyajue ili uweze kuona ni namna gani unamsaidia mtu na anapata faraja katika safari ya maisha yake na kila kitu chake kinakwenda vizuri zaidi. Nimalize maneno yangu machache. Kila ninapopata fursa huzungumza maneno machache ambayo naamini yanakuwa kwa msaada kwa wao wanaojifunza nao kutengeneza dawa za HIV, wanakuwa ni msaada kwa wale wanaoishi na VVU, unakuwa ni msaada kwa wale wanaojichunguza na kufanya research kwa HIV na wale wanaonifuatilia. Kwa hiyo mazungumzo yangu ni msaada mkubwa sana kwa makundi tofauti tofauti, ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo ni vyema endeleeni vijana kunisikiliza mnaojifunza, ili muone namna gani mnaweza kupata tija ya kutosha katika kupambana na swala la VVU. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.